Kijiri ni kwamba waziri wa fedha John Mbadi ameonya kuwa hifadhi ya mafuta iliyoko kwa sasa ni ya matumizi ya siku 16, japo kuna mikakati ya serikali kuweka ruzuku ili kuwalinda Wakenya dhidi ya bei za juu mno hifadhi ya sasa itakapotamatika. Akiwa mbele ya kamati ya bunge ya uhasibu na mipango, Mbadi alisema kuwa licha ya shinikizo za bei ya mafuta kimataifa, hakuna sababu ya hofu kuhusu upungufu wa mafuta. Victor Ngaruya na taarifa hii.
Second, today is 2nd of April, they are docking today.
Mbele ya kamati ya bunge kuhusu uhasibu na mipango ya taifa inayoongozwa na mwenyekiti wake mbunge Kimani Francis Kuria, Waziri Mbadi alisema kuwa kwa sasa nchi ina akiba ya kutosha ya mafuta.
Celebrated Eid, and now it is time.
Kulingana na ripoti iliyowasilishwa mbele ya kamati hiyo, kufikia tarehe 30 Machi mwaka 2026 kulikuwa na petroli supa tani 138,623 za siku 16 kwa matumizi, dizeli tani 207,841 za siku 19 na mafuta ya ndege 150,398 kwa siku 49.
Corruption and pilferage of public funds.
Waziri Mbadi alieleza kuwa kwa kawaida Kenya huagiza mafuta yake yote kupitia mpango wa serikali kwa serikali, huku mahitaji ya kila mwezi yakiwa ni pamoja na petroli tani 255,000 sawia na meli tatu za tani 85,000, dizeli za tani 770,000 sawia na meli mbili za tani 85,000, nayo mafuta ya ndege yakiwa tani 80,000 sawia na meli moja. Licha ya hofu ya mwananchi, Mbadi alisisitiza kuwa bei ya mafuta haitarajiwi kupanda kwa miezi kadhaa ijayo.
We're looking at that other alternatives. So the worst case scenario is that the war progresses for inordinately too long, and in which case then it will disrupt, there will be this continued disruption of the supply chain.
Ili kulinda wananchi, aliongeza kuwa serikali inatumia takriban shilingi bilioni 17 zilizosalia kwenye hazina ya kudhibiti bei ya mafuta ambazo zinaweza kudhibiti bei kwa takriban miezi mitatu. Vilevile, serikali inazingatia marekebisho ya utozaji kodi ili kupunguza shinikizo la bei. Mbadi aliwaonya wanaohodhi mafuta hayo kwa kuhofia uhaba wa bei kupanda, akisema juhudi zao zitaambulia patupu. Victor Ngaruiya, NTV.
Haya, mafuta yapo.